Okay, naitwa Kitenge Comedian au Daktari Kitenge. Natumia formula ndogo tu katika kuchekesha ambayo inaitwa empirical formulation of exoneration of implicate methodization infrastructure and other cells which entails of the Bluetooth connection and other WhatsApp diagnosis. Unaangalia Top Level TZ kwa exclusive interviews, maburudani mengi ni hapa hapa tu. Bonyeza hicho kitufe hapo chini, subscribe kwenye hii channel. Ai.
Ni time nyingine ndani ya Top Level TZ, chama la wana, ukiwa na mimi Ngovi Zidoni, mnyama mkali, nikiwa na kichafua kama hivi kwenye mic za Top Level TZ. Sasa kwenye mastori ya tano kuna issue ambayo inafanya vizuri kinoma noma, yaani ni issue ambayo ina happen kweli kweli kwenye mitandao ya kijamii, issue ambayo sasa hivi inafuatiliwa kwa umakini zaidi, na ni moja kati ya issue ambayo hata kwenye mitandao ya YouTube iko kwenye trending namba 4 ikiwa inakimbilia namba 3 sasa hivi. Hapa namzungumzia msukuma fulani hivi ambaye anaswaga kinoma noma, Young Killer Msodoki, young fulani mwenye swaga zake, Young Killer. Bwana, Young Killer amekuwa ni moja kati ya marapa wa Tanzania ambao huwa mara nyingi sana mimi najivunia ni mtu fulani ambaye anajitambua kweli kweli, na hata game yake ya muziki wa hip hop ukimwangalia anavyoifanya iko creative kinoma kutokana na vitu ambavyo huwa anavifanya. Utokaji wa Young Killer katika mziki wa hip hop mpaka kujulikana ilikuwa ni safari fulani ambayo ni historia nzuri sana ambayo kwa wengi wanaweza wakachukulia kama changamoto hivi, na wengi wakafuata vitu ambavyo alivifanya brother Baba hapa mpaka kufika hapa ambapo sasa hivi ni mtu ambaye anafanya vizuri kinoma noma East Africa. Ni mmoja kati ya wasanii ambao walipitia kwenye matamasha fulani mwaka 2012 kipindi tu anatoka kumaliza kidato cha 4 pale jijini Mwanza. Lakini baada ya kumaliza kidato cha 4 yalianzishwa mashindano ambayo yalikuwa ya media fulani. Baadaye Young Killer akaenda kushiriki yale mashindano na akaweza kufanya vizuri kabisa kuitambulisha kanda ya Ziwa na kuibuka mshindi wa kanda ya Ziwa, kuja DSM Dar City kuja kuwakilisha ile mikoa ambayo wametoka na kanda zao ambayo wametoka. Young Killer alikuwa ni mwanamuziki ambaye alikuwa anawakilisha kanda ya Ziwa Mwanza, Mwanza Rock City. Alikuja Dar es Salaam akiwa kama mtu fulani ambaye watu wengi hawaamini kama ataweza kuibuka na ushindi ule ambao aliuchukua kipindi hicho. Sasa Young Killer ilikuwa ni safari ambayo ya mafanikio yake kwamba kama ilikuwa iko Dar hivi, baada ya kuja Dar, Young Killer ameweza kuibuka mshindi wa mashindano yale pale na kuibuka kinao mashindano yale pale. Watu wengi na watu wengi Tanzania nzima watu wakaanza kumjua Young Killer ni nani. Ni mshikaji fulani ambaye alishinda mashindano na akafanya vizuri kweli kweli, ukianzia hata kwenye ngoma yake ya kwanza ambayo alitoa kipindi kile ambayo ilikuwa ikijulikana kwa Dia Gambe. Ilikuwa ni nyimbo ambayo ilimtangaza vizuri kabisa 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 Tanzania nzima, wakamjua Young Killer ni nani. Lakini kitu ambacho watu wengi sana walishangaa na ujio wa mwanamuziki huyu wa hip hop kutoka Mwanza, na mwanamuziki mdogo tu akiwa bado ni mdogo. Kumbuka tu alikuwa anatoka kumaliza form 4, watu walishangazwa na uwezo wake mkubwa sana wa kuandika mashairi. Yaani uwezo wa kuandika mashairi ulikuwa ni mkubwa sana, tofauti na umri wake vile ulivyokuwa. Ukicheki Diagambe ni wimbo ambao aliandika akiwa na umri mdogo sana, lakini kitu alichokiandika na umri wake kipindi kile watu wengi walikuwa hawazanii kama ndiye ni kweli mtoto kaandika hii mistari ama atakuwa kwa mtu ambaye atakuwa amejaribu kumcholea humu ndani. Lakini imekuwa kama ni kipaji hivi kwa Young Killer, kwa sababu baada ya wimbo ile pale pia alikuja kufanya wimbo fulani, ngoma fulani ambayo ilifuatia watu kuja kuona kweli yeah, huyu dogo ni noma zaidi. Kuna nyimbo ambayo alifanya yeye na Stamina na ndani yake alikuwepo na Quick Laka. Ilikuwa ni ngoma kali kinoma noma, ambapo Young Killer pia mule anaonyesha uwezo fulani ya kinyama sana, watu wengi sana kuzidi kushangazwa zaidi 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 na umri na jinsi mziki wake ambao anafanya. Imekuwa ni safari hiyo ya mziki kuanzia mwaka 2012 mpaka sasa hivi tunazungumzia mwaka 2020, ikiwa ni miaka 8 imekatika, lakini Young Killer anaonekana bado amezidi kusimama kwenye nafasi yake ile ile ambavyo kama watu walimjua kipindi kile akiwa anatoka mwaka 2012. Unapozungumzia jiji la Mwanza, ni mmoja kati ya mikoa ambayo huwa anatoa vichwa vikali sana vya mziki wa hip hop. Tumemuona mtu kama Fid Q, Ni mtu ambaye anatoka Rock City na mtu ambaye anafanya vizuri sana kwenye muziki wa hip hop, na watu wengi sana wanamtumia kama mfano. Watu wengi wakimfananisha, wakimtumia kama baba ambaye anajua kile kitu ambacho anakifanya na anafanya kazi yake kwa ustadi mkubwa sana. Lakini pia kuna mwanamuziki mwingine ambaye anajulikana kama Kara Jeremiah, pia ni mwanamuziki ambaye anatoka Rock City, pia ni mwanamuziki ambaye ni mkali sana wa muziki wa hip hop. Lakini sasa hivi watu wanamtazama Young mwenye kila zake, msodoki fulani ambaye anakichafua kinoma noma. Wewe mshikaji ambaye anakuambia anaga swaga, kutokana na watu hawaelewi ni kwa nini Young Killer huwa anapenda kutumia kaka msomo kwamba bwana mimi sinaga swaga kabisa. Sasa watu wengi sana huwa wanamkubali, wanamtazama Young Killer kwa vile kila mtu kwa nafasi yake, kutokana na vitu ambavyo huwa anavifanya kwenye muziki wa hip hop. Na mwanamuziki mkubwa Tanzania DIAMONDPLATNUMZ ni mwanamuziki ambaye aliwahi kusema kuwa katika wanamuziki wa hip hop Tanzania anamkubali sana Young Killer kutokana ni mtu fulani ambaye anajituma sana kwenye game yake, ni mtu ambaye anaandika sana kwenye nyimbo zake. Kwa hiyo ni mwanamuziki wa hip hop ambaye anamkubali sana sana, na hili kumkubali, kuonyesha Diamond kama anamkubali sana Young Killer, alimweka pia kwenye wimbo wake katika album, nyimbo ambazo zilitoka kwenye album ya A Boy from Tandale, alimweka Young Killer pia. Lakini pia Young Killer alikuwa mwanamuziki ambaye huwa anakubalika sana. Hata ukiangalia 254 ni moja kati ya marapa ambao anakubalika kutoka Tanzania. Msodoki ni mtu ambaye anakubalika sana. Lakini katikati fulani hivi watu walimuona kama Young Killer akiwa amepotea hivi. Watu wengi wakaanza kuongea inakuwaje, mbona kama Young Killer hivi amekuwa kwenye game amepotea, mbona kama game amepotezea fulani, anatoa ngoma fulani zilikuwa haziendi fresh wala nini. Lakini pia ilisemekana kama kuna media ambazo zilikuwa zinamkazia fulani hivi, yani kwa kama zinambania fulani, ni mradi mshikaji asitembee, kutokana na watu wengi hawaelewi ni kitu gani ambacho kilikuwa kimetokea hivyo. Lakini Young Killer anaonekana japokuwa na mitihani mingi ambayo ameipitia hapa katikati, lakini inaonekana bado amezidi kusimama kwenye mziki wa hip hop na kuitangaza Mwanza vizuri, Rock City na pia bendera ya Tanzania vizuri sana. Sasa hivi watu wengi wanamfuatilia Young Killer baada ya kufanya nyimbo na Diamond na Harmonize. Watu wengi wanamfuatilia Young Killer vizuri. Watu wa nje ambao wanaangalia huyu mwanamuziki gani ambaye anafanya kazi na wasanii wakubwa hivi. Kumbuka pia kuna kazi amefanya na Khaligraph Jones. Kwa hiyo Young Killer amekuwa ni young fulani ambaye siku zote amekuwa anakaa vizuri sana na ni mtu ambaye anajituma sana, lakini pia uandishi wake ndio kitu ambacho kinawashangaza watu wengi sana kutokana na vitu vyake ambavyo ameviandika. Lakini kitu kikubwa ambacho kwa Young Killer ambacho sasa hivi kina trend ni ujio wa wimbo wake mpya. Bwana Young Killer ametoa wimbo mpya ambao uko namba 4 on trending, lakini ni wimbo mkali kinoma noma, nyimbo ambayo inajulikana kama A New Girlfriend Story. Yani ni story ambayo ni wimbo ambao idea yake ni story alikuwa akimhadisia mshikaji ya mpenzi wake mpya. Ukiangalia ni idea kali sana. Mshikaji mule ndani amefanya maunyama kwelikweli. Yani ngoma hii mpya ya Young Killer ni ngoma kali kwelikweli, na idea kubwa ambayo ameitumia humu ndani kwenye video yake na hata audio kwenye uandishi, ni mtu ambaye ametulia kwelikweli. Hapa juzi kati watu walikuwa wakimfananisha sana, wakimkompeni kati ya wasanii Young Lunya, Young Killer, Young D, kila mtu akisema kwamba Lunya mkali, mwingine akisema Young D mkali. Lakini Young Killer ni mtu fulani ambaye siku zote unaga huwa haongei hivi. Hutamsikia Young Killer amekaa kwenye media huwa anaongea kuwa mimi ni mkali. Hapana, hicho kitu mimi sijawahi kukisikia kwa Young Killer na siku moja kujinadi kwamba yeye ni mkali. Ila Young Killer sio mambo yanayonyosha watu wengi sana ni kwenye nyimbo zake. Bwana yeye ukimboa, yani yeye anaenda kukudisi kwenye mistari tu, hawezi kukwambia hivi. Lakini yeye ukiona umemfanyia kitu ametulia Young Killer, usizani kama hata kujibu. Hapana, atakujibu, ila atakujibu kwa staili ya tofauti kidogo. Yaani yeye anaenda kukucholea ngoma ili mradi uone kuwa yeye ni mnoma zaidi. Nyimbo nyingi sana ambazo zimepita za Young Killer hapa katikati, amekuwa mara nyingi sana akiandikia kama disi fulani kwa watu fulani hivi ambao walijaribu kumrudisha nyuma ama wanajaribu kumrudisha nyuma. Ndio hivyo.
Kwa hiyo alikuwa kama akiwaandikia mistari fulani ambayo ilienda viral sana na watu wengi sana kumsifia Young Killer kwa vitu ambavyo huwa anaifanya, lakini wapo ambao walimaindi kuona kama inakuwaje dogo kama hip hop yako inakuwa sana ya diss, inakuwa kama unaharibu hivi kwenye mistari yake. Lakini ngoma mpya ambayo imetoka ya Young Killer ni ngoma kali na watu wanaonekana kuipokea vizuri kweli kweli, na hapa watu wengi sana kuridhika. Sasa mashabiki wa Young Killer kuridhika na ujio mpya wa Young Killer na kipaji hichi ambacho Mwenyezi Mungu amekiweka Tanzania kwa kitu ambacho amekifanya. Ukumbuke katika ngoma hii wapo watu wengi sana ambao wamemsifia Young Killer kutokana na kitu ambacho amekifanya katika wimbo wake mpya. Wapo baadhi ya mashabiki ambao wengi sana kutoka sehemu mbalimbali za Afrika, sehemu mbalimbali za Tanzania ambao wameweza kucomment. Kuna mmoja anaitwa Gabon Mike Zedoni anakwambia kwa mayangu wote Killer ndo baba lao. Kama unaamini hilo gonga like hapa twende sawa. Huyu jamaa anatoka 254 Kenya, anajulikana kama Julius Mwita, amekwambia kama kweli unamkubali Young Killer kwa michano gonga like hapa twende sawa. Lakini pia kuna mtu mwingine anaitwa Bahati Maloya anakwambia da bonge la idea mzee. Alafu kuna mwingine anakwambia mzee naelewa toka unaanza muziki, kama unamkubali Young Killer zaidi dondosha like hapo tuende sawa. Lakini wapo wengi sana ambao waweza kuonyesha na kuridhika na kitu ambacho Young Killer amekifanya na kutokana na uwezo ambao vile amefanya humo ndani. Ukicheki kuna kipande fulani amepita na idea fulani kama ambazo aliwahi kupita nazo aliwahi kupita nazo Mr Blue long time. Ni nyimbo fulani ya hip hop ambayo ina feeling sana, wimbo fulani ambaye ameonyesha hisia fulani za kweli sana kwa watu fulani, kwa mademu fulani ambao wanakuwa masnitch, anatoka na boy, kumbe kuna mtu mwingine ambaye anafanya, kumbe kuna mtu mwingine ambaye anadate naye yani. Kwa hiyo kama mshikaji amegutuka siri kwamba demu anamchiti lakini alikuwa hajamchana. Sasa kama amempigia mchizi hivi inakuwaje mwanangu? Kama amempigia mchizi ampe ushauri. Sasa akatena mpigia mchizi ampe ushauri, mchizi akawa makini sana kusikiliza kile kitu ambacho anaambiwa na Msodoki. Sasa Msodoki ndo anamsanukia mwanangu, bwana demu wangu mpya bwana, imekuwa vitu fulani hivi hivi, songo mbingo nyingi yani, akichomoka home kurudi manaiti kali ama anarudi asubuhi kabisa. Lakini hata akirudi home nini utakuta anarudi, lakini anarudi na makopo ya bia nini na vitu fulani ambavyo mimi sivielewelewi yani, vitu fulani analetea vitu fulani ambavyo mimi sivielewi kinoma noma. Sasa mshikaji ndo akamwambia wa inakuwaje, mmejaribu kumchana? Msodoki akamwambia hapana, mimi sijamchana huyu manzi. Mshikaji akamwambia bwana Msodoki, mchane manzi yako bwana, aelewi hichi kitu ambacho wewe kinakutesa zaidi. Msodoki sasa ndio kukata simu kwa mshikaji, kumpigia simu demu, kumchana makavu live. Sasa bwana, hapo kitu ambacho kilitokea mzee baba, ingia kwenye YouTube ya Msodoki kisha cheki ngoma ambayo Msodoki kwenye verse ya pili vile akiwa anamchana mtoto kwa feeling kali kinoma noma, feeling za kinyama yani kwa sisi maniga mahaita bwana, tumemuelewa kinoma. Na mimi ni mmoja kati ya mashabiki wakubwa sana wa Young Killer Msodoki from Mwanza, japokuwa mimi so Mwanza, japokuwa toka Tanga mapenzi alipozaliwa, lakini nimemuelewa kinoma noma, msukuma fulani hivi ambaye anaswaga za kinyama kinoma. Na mimi ni mmoja kati naungana na watu ambao kama DIAMONDPLATNUMZ, Harmonize na mastaa wengine Khaligraph Jones kusema kwamba Young Killer ama Tanzania tuna young mmoja tu, young mmoja tu, mayang wote tupo kule. Msodoki fulani mwenye swaga zake, Young Killer Msodoki, the next level Bongo Tanzania hip hop, what up. Bwana, nijue kama Steven Ngovi Zedoni nilikuwa nakichafua kama hivi kwenye mic za Top Level Tz, kitu ambacho kinamhusu Young Killer Msodoki. Sasa kitu cha muhimu ni mradi utishe zaidi, ili mradi ukae kwenye chama la wana Top Level Tz anytime, subscribe kisha utakuwa umetisha zaidi. Ukikaa kidogo ukibonyeza alama ya kengele uweze kupata notification zetu kila wakati. Nijue kama Steven Ngovi and sign out.
Okay, naitwa Kitenge Comedian au Daktari Kitenge. Natumia formula ndogo tu katika kuchekesha ambayo inaitwa empirical formulation of exoneration of implicate methodization infrastructure and other cells which entails of the Bluetooth connection and other WhatsApp diagnosis. Unaangalia Top Level Tz kwa exclusive interviews, maburudani mengi ni hapa hapa tu. Bonyeza hicho kitufe hapo chini, subscribe kwenye hii channel. Ai.